Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hotuba yetu katika, ndugu zangu katika imani, tunaangalia yatokanayo na visa vya Qur'ani juu ya suala la shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama sehemu ya tafsiri ya taqwa Allahi, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala haqa tuqatihi, uhakika wa kumcha. Tulitazama sehemu ya kwanza tukaona habari ya Nabiullahi Daud na Nabiullahi Suleiman alayhim assalam. Tukaangalia sehemu ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama vielelezo vya watu walioneemeshwa katika hii dunia, nao wakafanya shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa upande wa pili tukatazama Firauni, Haman na Qarun. Lakini pia tukapata habari za watu wawili waliokuwa wakijibizana katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho tukatazama watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha kwa kilimo, lakini wakawa kinyume na upande wa shukurani. Na tujikumbushe pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni aliponadi Mola wenu akasema, la in shakartum la azidannakum, kama mtanishukuru nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, lakini kama mtani kufuru adhabu yangu ni kubwa kabisa yenye kuumiza. Miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza kutokana na maeneo haya mawili, moja, suala la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala linaanza na dhikri ya alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Na hii ndiyo dhikri ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amewachagulia waja wake kulitumia kama sehemu ya kueleza hisia za shukurani kwa Allah. Katika Suratul Fatiha ambayo ndiyo sura inayofungua msahafu, Allah subhanahu wa ta'ala anajipongeza na kutoa kielelezo kwa waja wake kwa kumshukuru akisema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa neema ya ukamilifu wa mwongozo wa mwanadamu ambayo ni Qur'an. Asema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana mlezi wa walimwengu. Nabiullahi Daud na Suleiman walipotanabahi wakaziona neema za Allah subhanahu wa ta'ala, waqala alhamdulillah, nao wakasema sifa zote njema anastahiki Allah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Baada ya watu kuhukumiwa na watu wakaingizwa katika mabustani ya pepo, neno watakalokuwa wanalitumia watu wa peponi kueleza hisia za shukurani kwa kuepushwa na moto wakaingizwa peponi itakuwa ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo katika sehemu ya kwanza ambayo kila aliyeneemeshwa kwa neema yoyote ni kurecognize, kukubali, kuziona zile neema, kisha akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ni sehemu ya shukurani. Lakini jambo la pili, shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala haitoishia kwenye maneno ya alhamdulillahi rabbil alamin, bali huo utakuwa ni mwanzo.
Na kwamba kama huwezi walau kusema basi matendo itakuwa ni vigumu, lakini shukurani ya maneno itaambatanishwa na matendo kama tulivyoona, ikiwa ni pamoja na kufanya kuzingatia yafuatayo. Moja ni kukithirisha ibadati, ibada za fardhi zibaki katika wakati wake, lakini kufanya zile amali pia za sunna kama sehemu ya shukurani. Hii ni pamoja na kuongeza katika ibada za sala za sunna, saum za sunna kama sehemu ya shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hauwezi kwenda kutekeleza za sunna kama utakuwa mbali na fardhi. Kwa maana tuzipe kipaumbele ibada za fardhi, lakini tuziongezee na nawafil, ibada za sunna, kama tulivyoona kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusamehewa dhambi zake pamoja na kuswali sala za kawaida, lakini anaamka usiku anaswali sala za sunna kama sehemu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo unaweza kujipima kama una shukurani kwa Allah ama hauna shukurani, kwa kutazama ibada zako ambazo unazifanya katika ibada za fardhi ama ibada za sunna. Lakini pia kutumia sehemu ya neema kuwekeza katika maisha ya baada ya kifo, kama vile sadaka endelevu. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tumia katika kile ambacho Allah amekupa kwenye haya maisha ya dunia kuyatengeneza vizuri maisha ya baada ya kifo, kuyatengeneza vizuri maisha ya akhira kwa neema yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Wekeza, itumie, nufaika kwenye maisha yako ya dunia kidogo, lakini tumia sehemu ya kutosha kwa ajili ya maisha ya kudumu, iwe ni katika nguvu Allah alizokupa, iwe ni katika maarifa, iwe ni katika mali, iwe ni katika nasaba katika watoto, iwe ni katika cheo, iwe ni katika nafasi yako kwenye jamii. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, jitahidi katika kila neema ambayo Allah amekupa uwekeze kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Na hayo ndiyo maisha ya uhakika, maisha ya kudumu. Haya maisha ulionayo kwa chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ni ya muda mfupi. Usichezee ukakuta kwamba muda unakuishia haujatumia neema hizo kufanya maandalizi katika maisha ya baadaye. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, na ufanye wema kama Allah alivyokufanyia wema. Allah amekupa wema, akakupa akawanyima watu wengine, akakupa, na huwezi kujua neema za Allah subhanahu wa ta'ala mpaka upime watu ambao wako chini yako, uwatazame watu ambao wako chini yako. Na kila mtu akijitazama kwa kuangalia walio chini yake, kwa kutazama aliyowazidi katika jambo lolote, anahitaji kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Kwa hivyo na wewe fanya wema. Miongoni mwa njia za shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kueneza wema kama Allah alivyokufanyia wema katika masala mbalimbali. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ardi. Katika njia za shukurani ni kujiepusha na kufanya ufisadi, ni kujiepusha na kufanya uharibifu kupitia neema ulizojaaliwa. Allah ametupa neema tofauti, lakini kuna neema usipoitazama vizuri inakufanya unakuwa fisadi katika ardhi.
Allah anakupa uwezo wa kiuchumi, kazi yako ni kutumia ule uchumi ukafisidi, ukahonga, ukafanya hivi, ukatumia ile nguvu ya uchumi, ukapora haki za watu kwa sababu ya nguvu yako ya kiuchumi. Wala tabghi alfasada fil ardi, ukatumia nguvu ya kiuchumi kufanya ufuska na uasi. Wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Mwenyezi Mungu hapendi watu ambao wameneemeshwa kisha wakafanya ufisadi katika ardhi. Lakini pia la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, usijisikie ukajifakharisha ukajiona na ukawaona watu wengine ambao hawakupewa kana kwamba wao ni wazembe na wavivu katika kila jambo, katika kila neema ambayo wewe unamiliki wenzako hawamiliki, uone kwamba ule ni mtihani. Qala Allahu ta'ala, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajat liyabluwakum fima atakum. Allah ndiye aliyekufanyeni nyinyi mkae katika ardhi hii, mrithi nafasi ya wengine walioondoka, na akapandisha baadhi yenu akawapa daraja kuliko wengine. Lengo na madhumuni wala sio kuwa nyinyi mtakuwa bora kuliko wale ambao hawakukufikieni, bali liyabluwakum fima atakum, lengo na madhumuni ni kukujaribuni katika hizo nafasi alizokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho wa yote lazima mkaulizwe juu ya neema mbalimbali mlizopewa, vile mlivyotumia katika haya maisha. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa njia za shukurani ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezieleza ndani ya Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, hakika tumekupa kheri nyingi sana ukiwemo mto wa Kauthar. Kwa neema hiyo fasalli lirabbika wanhar, dum katika kutekeleza ibada ya sala kwa ajili ya Mola wako mlezi, lakini wanhar, na uchinje kwa ajili ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ni katika njia pia za shukurani kufanya vichinjwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama sehemu ya shukurani. Na baadhi ya maeneo yamewekewa sunna makhsus kama sehemu za hakika, ni maeneo ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pia ni njia ambazo zinaweza kutumika katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni kuishirikisha jamii katika kufaidi neema mbalimbali ulizojaaliwa. Kuishirikisha jamii. Ndugu zangu katika imani, kama mtakuwa mlisoma vizuri katika tukio la Qarun, mali alizokuwa nazo watu wake katika jamii wanasema, wanazungumza, wanasema, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Na sisi kama Mungu angekuwa ametupa kama alivyopewa Qarun, hakika ya Qarun ana hadhi kubwa. Qaruni pale ni kielelezo tu, lakini kila mwenye neema huwa watu wanamjadili, na katika kumjadili wengine huingiza hasad, wakahusudu. Na moja ya njia ya kupunguza kasi ya husda katika neema ni kushare. Sharing, kushare kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ukashare na watu katika jamii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni hatia kubwa. Kwa mfano, watu wakajaliwa uwezo wa hapa na pale, halafu wasiwatazame watu ambao hawana uwezo, wana hali duni kimaisha. Allah ameiweka katika hatia kubwa.
Ukienda katika Suratu Mudathir, watu wa motoni watakuwa wanaulizwa na watu walioko peponi, ma salakakum fi saqar, mna shida gani nyinyi? Mbona mmeingia katika moto mkali kabisa? Jibu lao litakuwa lam naku minal musallin. Hilo la kwanza, hatukuwa ni wenye kuswali, ndio sababu ya kuingia katika moto. Walam naku nut'imul miskin, lakini shida yetu ya pili, hatukuwa na mkakati wala mpango wa kushughulika kuwalisha watu wenye hali duni kimaisha kama vile maskini, mafakiri na wengineo. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, na jambo lingine tulikuwa ni watu tunakaa kwenye mabaraza na kubarizi, wala hatuna mpango na masala ya dini. Haya yametuingiza katika moto wa Saqar. Kwa hiyo katika njia muhimu za shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kushare neema na watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa neema kama tulizonazo. Na kila mmoja katika sisi ana neema aliyoneemeshwa kuliko mwingine. Wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha, bali ukihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yako hauwezi kuzihesabu ukazimaliza. Ndugu zangu katika imani, ni katika neema pia, ni katika namna ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa muda wako na kila ulichojaliwa kufanya Uislamu uende mbele. Tumesoma katika upande wa Nabiullahi Daud alayhi salam na Suleimani alayhi salam. Nabiullahi Suleimani ana majeshi ya ndege, ana majeshi ya binadamu, ana majeshi ya wanyama, ana majeshi ya majini. Lakini tunamuona ndege Hudhud anavyotumika kutoka sehemu moja kwenda katika nchi nyingine, na anashughulika na kuona mazingira yalivyo, panahitajika kupelekwa dawa ya Uislamu. Analeta taarifa kwa Suleiman. Suleiman anatumia nafasi alionayo kufanya Uislamu ufike katika nchi ya Saba. Na baada ya pale tunamuona malkia yule anakuja na kundi lake na wanakuwa tayari kwa ajili ya kutumikia Uislamu. Hii inaashiria kwamba katika kila position, kila nafasi uliyopata, kila neema uliyopata kwenye maisha, tazama Uislamu unavyonufaika kupitia mgongo wako. Tazama Uislamu unavyonufaika kupitia nguvu yako. Tazama Uislamu unavyonufaika kupitia mali yako. Tazama Uislamu unavyonufaika kupitia makazi yako. Tazama Uislamu unavyonufaika kupitia nasaba yako. Tazama Uislamu unavyonufaika kupitia chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Na hakuna mafanikio makubwa kwenye haya maisha ya dunia kama kutumia neema uliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukafanya Uislamu usonge mbele. Tumuombe Allah Tabaraka wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu wenye kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli na matendo yao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda anil khulafa ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur man nasara ad-din wa khudhul man khadhala al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi Falastin. Allahumma a'inhum wa la ta'in alayhim. Allahumma ansurhum innaka ala dhalika qadir. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma qawwihim wa la tadhaf alayhim. Allahumma qawwihim innaka ala dhalika qadir. Allahumma ansur al-mujahidina fi Falastin. Allahumma ansur al-mujahidina fi Falastin. Allahumma ansur al-mujahidina fi Falastin. Allahumma innaka ala dhalika qadir برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قوي المسلمين في كل مكان. اللهم يا عزيز يا غفار يا صريخ المستصرخين Ya man fi qulubi almunqasirin, unsur almujahidina fi Falastin.